Imani ni kubwa, matumaini ni makubwa sana kwa wanajangwani Yanga, japokuwa wamepoteza mchezo wao dhidi ya Al Ahly wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wana imani kwamba watatoboa katika kundi hili kutokana na alama ambazo walizokuwa nalo katika kundi lao. Ninaye shabiki wa Yanga akitaka kuelezea klabu yake na kile ambacho kilichoendelea katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Habari yako?
Salama.
Uko poa?
Niko poa.
Mzima kabisa?
Mungu anasaidia.
Wananchi
Wananchi
mna upiga mwingi Mmepoteza lakini.
vibaya mno. Sisi kupoteza hii ni mara moja tu, lakini bado tunaendelea. Na nina uhakika tutashinda.
Mna uhakika kwamba mmepoteza, lakini una uhakika wa kushinda. Kwa nini uwe na uhakika wakati ushapoteza?
Ile kwanza mwenyewe umeona jinsi tulivyozidiwa na sisi tulivyowazidia, ila sasa kikubwa ni kwamba timing ndio wametuzidi wao, kwa sababu kama kipindi cha kwanza tulikwenda nao mpaka dakika niongeza, ziliongezwa tatu ndo akatufunga, lakini sisi tulijitahidi sana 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 sana, wakatuzidi uwezo kidogo. Na kipindi cha pili kusema la kweli ni uwezo tu umetuzidi, ila Yanga walijitahidi sana kucheza mpira na walicheza na watu wakauona mpira ulipochezeka.
Pale katika kundi lenu mna pointi 4, pointi ambazo bado zinaleta matumaini na imani kubwa kwa wanajangwani kutoboa katika kundi hili. Je, wewe unaiona nafasi kwenu nyie kuvuka katika kundi hili?
Kuvuka sisi lazima tuvuke. Na siwezi kujikatia tamaa na kati bado najua kwa sababu mchezo bado unaendelea. Yaani kuvuka sisi tutavuka na tutaonesha upande wa pili kwamba sisi tukoje. Yaani wana Yanga tutaonesha jinsi tulivyo ili upande wa pili wajue kwa kwamba Yanga inaweza.
Kwa hiyo unaona kwamba nyinyi mna utofauti gani? Kwa sababu nyote mmepoteza, utofauti wenu ni upi na upande wa pili ambao unauzungumzia?
Utofauti ni mkubwa kwa sababu sisi tuko kwenye renki ya juu, wao na renki, yani tuseme hata renki hawana, kwa sababu hata pointi hawana, na wanakusudia kwamba watakapokuja kwa Mkapa hapo kama watashinda ndo watapata pointi, lakini kama watashinda na maana ndo wametoka. Lakini sisi hapa tuna pointi zetu 4 na ikiwezekana Mungu akijalia tunaweza tukaziongeza.
Kwa hiyo kwamba nyinyi kutokana kuwa na pointi zenu 4 mnauona ule upande wa pili kwamba ni kama hawana dira, kama wameshamaliza katika michuano hii ya kimataifa.
Wao hawajamaliza, kama watajitahidi bado hawajamaliza, ila kusema la kweli bado mpira kwa upande wa pili mpira bado. Yani bado wajitahidi sana kujifunza ili waweze, yani waangalie kwa upande wa wenzao kwanza jinsi wanavyocheza na wanavyojipanga, alafu wao sasa waende na wakafuata ile miendo wanaenda nao wenzao.
Kwa hiyo mnatamani watani wenu wajifunze kutoka kwenu nyie.
Tena sana. Yani hapo nilipenda sana wajifunze kwa sababu mimi sijaona sababu ya kumrudisha yule mwanga wao, kwa sababu wao walisema wanajiweza na wakasajili chuma hicho. Mimi nashangaa sijakisikia hata mara moja kutoka nchi ya wenzetu hapo. Sasa ina maana kwamba wao mpaka sasa hivi na wana kazi ya kuua viwango vya wachezaji, sababu kama angekuwa wanatengeneza timu na inaonekana, ina maana ingekuwa wanasikika wachezaji. Sasa wachezaji wengine wanakuta ni mastaa lakini hawasikiki. Unaona? Sasa wajitahidi sana kusema la kweli. Na pale kidogo nahisi kuna tatizo. Tatizo linaweza likawa katika viongozi, kwa sababu wachezaji unaweza kusema wako vizuri, lakini viongozi wakawa wanawakwepesha wachezaji, na ndio maana wanashindwa kuelewana katika uwanjani.
Goalkeeper la CAF Diarra lilirejea katika mchezo wa ligi ya mabingwa, lakini akapasuka chuma mbili dhidi ya Al Ahly. Kwanza unamzungumziaje Mwamba kurejea, lakini kurejea kwake hakujaleta matokeo mazuri ndani ya kikosi cha Yanga?
Kwanza kwa Diarra mimi sisemi ni mbaya. Diarra ni kipa mzuri, yani yule bwana kama ingekuwa ni amri yangu mimi, yule nitaka akae milele na milele katika Yanga mpaka ustaafu wake utakapofika, kwa sababu ni kipa ambao ni mtetezi sana kwa Yanga, ni mtetezi mkubwa. Wanaweza wachezaji wakafanya makosa mbele, lakini huku nyuma huku Akajitahidi kulisolve ile tatizo mpaka likakaa level. Ni mara moja moja sana, lakini mara nyingi mimi namuona anajitahidi yani kusolve tatizo.
Ndio.
Sasa yani kwa Diarra mimi kusema la kweli siafiki kusema kwamba eti wamuuze au hilo swala mimi siliafiki kiongozi.
Katika safu ya ulinzi dhidi ya National Ahly, Yanga ulikuwa na ukuta wa Afcon. Alikuwepo Ibrahim Bacca, alikuwepo Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, lakini Waarabu wakawa ni wepesi sana. Unauzungumziaje kwanza ule ukuta wenu na kile ambacho kilichotokea pale Misri?
Kwenye ukuta wetu mimi sisemei kwamba ni mbovu, ila alizidiwa tu akili kusema la kweli. Kwa mabeki tunao, ila kwa akili kidogo alizidiwa. Na wale watu tuliocheza nao sio watoto, sio wa kitoto, yani wale watu ni watu na nusu.
Ndio.
Maana akisema mtu na nusu ina maana huyo bwana akajiongeza zaidi, kwa sababu hata Mamelodi anamjua yule. Kwa hiyo ni timu kubwa, lakini bado anamjua yule pale yukoje. Tunaenda kupambana naye hivyo hivyo. Yaani pale sisi kama ingekuwa ni wazembe wazembe, kwa tungetoka na 5, unaona, 4, tungepigwa.
Pigwa sita.
Lakini nashukuru wachezaji wetu walijitahidi na wakasovu, tukatoka na 2. Yeah.
Kwa hiyo una imani kwamba mlikutana na mfupa mgumu
Vibaya mno. Ule ni mfupa mgumu kusema la kweli. Na kama ingekuwa ni upande wa wenzetu pale wangeaoga na wangebeba maroba ya magoli wangerudi nao.
katika eneo la katikati. Damaro Camara, usajili mpya, alicheza na alikiwasha ipasavyo. Unamzungumziaje kwanza Damaro Camara?
Damaro Camara bwana, mimi pamoja sikwenda kuangalia mpira, lakini sifa zake kidogo nimezipata. Yuko vizuri. Yuko vizuri kimchezo, na kiongeza juhudi utapata matokeo mbele. Yeah.
Kwa unaona kwamba kwa asilimia fulani hivi kale kapengo kamwanya ambacho wanajangwani walikuwa wanakizungumzia kwa mbali, kama unakiona kwamba kinaenda kuzibika cha Khalid Aucho.
Yeah, inaweza kuzibika. Inaweza kuzibika na kinazibika kweli, kama ataongeza jitihada inazibika kweli.
Kwa hiyo nyinyi wanajangwani mna imani na stopa yenu mpya hii.
Yeah, tuna imani nayo. Watu waliona na wakaongea kusema kweli, walikuja wakaongea pamoja. Mimi nilikuwa nasikiza kwa redio, lakini walioona akasema bwana, pale mchezaji tumepata. Kikubwa tu aongeze juhudi ili aende kuendelea zaidi. Wanajangwani ili waweze kumpenda.
Kwa hiyo unaamini kwamba ile ni stopa haswa haswa, yani Waarabu kuna wakati walikuwa kama wanapoteana katika eneo la katikati kwa sababu ya kazi chafu za Damaro Camara na ukisikiliza kwenye redio ambayo inahusika na kutangaza michezo katika nchi yetu, ni kama mtangazaji vile alikuwa anakuonesha bwana Damaro Camara, Damaro Camara, Damaro Camara.
Ndio.
Wewe yani ile ulikuwa unaichukuliaje ni vile akitajwa bwana
Ile bwana inaleta furaha kwa sababu mchezaji mzuri ni yule unamsikia kwenye mdomo wa mtangazaji. Bado unajua kwa sababu mchezaji ninaye. Lakini mchezaji unakuta ni anakaa masaa, yani anakaa dakika 10 au 5 hata mdomoni kwa mtangazaji hajaingia. Huyo hamna kitu. Yeah, kwa sababu mchezaji mzuri kwanza anasafa mpira ulipo.
Ndio.
Umeona eh? Hata kama atasubiri wa kupewa, lakini wa kuusafa ule. Ule lazima utafute. Na unapoupata unajua kwa sababu nimeupata mpira, na mtangazaji anajua kwa kwamba yule ni kiungo. Lakini sio mchezaji unakwenda uwanjani wewe unasubiria kuletewa, hilo swala hapana. Hilo sijafi kabisa.
Kwa umefurahia kile ambacho
Ni vibaya mno. Nimefurahia sana sana sana. Na Yanga mimi si yani sisemei vibaya, nasema kwamba yani ijitahidi na inaweza. Yani inaweza. Ya, kwa kiasi kikubwa sana wanaweza.
kwa unaamini kwamba mkijitahidi mnachomoka katika kundi hili,
Ya. Yani tunaweza, yani tunapita kabisa yani, bila kupinga.
ila Mwarabu anakuja.
Anakuja mwache aje. Kuja mwache aje kwa sababu kule ametupiga 2 na mcheza kwao ni mtunzwa. Basi na sisi tutakuja kutunzwa tu. Lazima tuje tujitahidi ili tuweze kupiga hata yani tujitahidi sisi tuwapige hata 2 tu au 1 kidogo, na sisi tuonekane tunaweza. Na kuweza tunaweza. Yani kikubwa kwamba kuja tu kuonesha kwamba na sisi tunaweza.
Kwa hiyo mnaamini na nyinyi mtatunzwa? Kwa sababu kwenye kutunzwa kuna kutunzwa kweli mtu anastahili kutunzwa, alafu kuna kutunzwa ile Mambo fulani hivi ya pale Morocco yaliyotokea tokea, na nyinyi Yanga mnaamini wapi kwamba mtatunzwa ama tu ile itatokea tokea tu?
Sisi kutunzwa lazima tutunzwe kwa sababu kwanza tunajiamini. Ya, sisi tunajiamini na tunaiamini timu yetu. Yaani liwe lisiwe, sisi tunaiamini timu na tutaenda kwa sapoti ili waweze kufanya vizuri, tuwaadhibu wa jamaa.
Juu pale alisimama Star Boy Allan Okello, namba 9 pale akasimama Depu, na kwa kiasi fulani waliwachachafya sana Waarabu. Unawazungumziaje? NBC kule tushawaona, lakini ulivyowasikiliza katika ligi ya mabingwa unawazungumziaje wachezaji wako?
Hao wachezaji tu wasajili sisi, waga sisi hatukoseagi kiongozi, kwanza hilo kwa ukijua sisi hatukoseagi. Na hata timu ya wenzetu hapo wanajua kwamba Yanga hawakosei tunaposajili, maana kwa sababu wao wanasema wanasajili vyuma, sisi tunasajili mamipini tu yani. Kwa hiyo mpini ukija ukiingia pale tunaweka. Kwa hiyo sisi hatujakosea na wachezaji waliokuja wote tuna uhakika nao na wanafanya kazi vizuri. Yaani kusema la kweli, kwa kusajili, usajili unakuja mzuri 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 mzuri, na tunawapa moyo wajitahidi kufanya kazi. Waache majungu, waache mambo yetu yale, waangalie kazi inaendaje. Wakifanya kazi mengi yanakuja.
Mambo gani haya?
Yeah.
Mambo gani ambayo umesema mambo yetu?
Unajua tena kuna dada zetu wale, si unajua tena. Wanaweza akaja akaharibu.
Kwa unaambia wachezaji wenu kwamba waachane na yale mambo ambayo kuna watu wanashindwa kukaa hata Christmas moja Bongo.
Yale bwana yale anaua kabisa yale. Lakini kama anasoma kwenye msimamo, maisha yanakuwa nayo.
Kwa hiyo unaamini wachezaji wenu wapya kwamba wakisimama katika misimamo ya timu na malengo ya klabu kwamba watawavusha na watafika katika yale malengo ambayo nyinyi wana Yanga mnatarajia?
Ndio tunavuka. Wakionyesha jitihada na juhudi tunavuka mzee. Tunavuka bila shida yoyote. Kikubwa jitihada na nia waliokuwa nayo. Kama kweli wamekuja Yanga kufanya kazi, waendelee kufanya kazi. Wakifanya kazi vizuri basi mambo yataenda vizuri. Yeah.
Yanga ni timu kubwa.
Ndio.
Yanga ina malengo na malengo ya Yanga msimu huu ni kuvuka hatua ya makundi, lakini safari inaanza kuonekana kwamba nusu ipo, nusu haipo.
Ndio.
Unalizungumziaje?
Nusu ipo na nusu haipo. Hiyo ni mipango ya Mungu. Ya, kwa sababu mpira unadunda, hatuwezi kusema sana. Ila tunachoangalia kwamba ni matokeo uwanjani. Ukishamaliza mpira ndo unaangalia matokeo yakoje. Sababu unaweza ukasema mimi kama wenzetu walivyojitamba kwamba walivyotukana siku tulipofungwa mbili, walitukana sana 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 sana, lakini dakika ya mwisho nao wakaja kuumia, tukaja tukahoja wao. Sasa wakawa la kuongea ni wanaongea kwa kejeli sasa. Yaani sio kuongea kwa mpira, wanaongea kwa kejeli. Lakini tukaona sisi hao ni bure kwa sababu wanabishana watu ambao wenye kiwango, wao kiwango hawana. Sasa kama kiwango hawana utabishana nao nini? Wao badala kusema sisi tuna mechi tatu, sisi tuna mechi nne, sisi tuna hiyo mechi nne wakati nyingine ushapoteza. Hizo hazina kazi tena. Kwa hiyo kunaangalia kwanza ulipoanza kukoje na unakomalizia kukoje. Lakini sisi tuna uhakika kabisa kwamba tutavuka. Ya, tutavuka.
Kwa mna hakika kwamba safari hii amuishii makundi, safari hii mpaka robo fainali na mpaka kieleweke.
Yaani hapa mimi ninachosema ni kusema la kweli. Yaani tunaenda fainali. Ya, fainali tunaikanyaga. Kikubwa tu wachezaji wetu wasituangushe mashabiki, kwa sababu tunaongea sisi kama sisi hatupo uwanjani. Lakini wale waliokuwa uwanjani ndio wanaona uzito wa uwanja ulivyo. Kwa hiyo sisi tunachotaka kwamba wao tunawapa nia na nguvu ili waweze kupambana, waweze kutupa matumaini sisi mashabiki.
Kwa hiyo 100% unaliamini jeshi la Pedro Goncalves chini ya Kapteni Bakari Mwamnyeto.
Yeah, huyo mtu balaa huyo. Yaani huyo kwanza akikaa pale ile nondo nondo kweli. Yaani akikaa pale unajua kwa sababu pale kakaa mtu. Yeah. Akikaa pale hata Diarra mwenyewe anajua kwa sababu pale nimekaa na chombo. Yaani akipita yule, yaani pale anajua sasa hapa ngoja na mimi nionyeshe uwezo wangu ili niweze kusolve tatizo. Lakini yule mtu hawezi, yani kupitwa kwake kwanza inabidi ujiandae na ujipange. Yeah.
Mnakwenda kukutana nao kule visiwani Zanzibar.
Ndio.
Sehemu ambayo mlipata ushindi katika mchezo wa kwanza dhidi ya FAR Rabat, safari hii mnaenda kuwaalika Waarabu wengine. Una kipi ambacho unakiona kwamba wanayanga wanakwenda kukifanya kwenda kuwakabili Al Ahly?
Sisi kwa kabili ni wachezaji tu kwenda na morali pale na kwenda na nia kwamba tunaenda kupambana na watu ambao walishatupiga mbili, basi inabidi tujitoe na sisi tuweze kupambana, tuweze kurudisha magoli. Aidha hata tukitoka sare sio mbaya, lakini sio kufungwa tena. Yaani wapambane ili ikiwezekana hata tusifungwe.
Kwa hiyo hamtaki kuruhusu ule uteja kwamba unapigwa ugenini na unapigwa nyumbani.
Hilo swala leo mimi kwanza nalikataa sana, haiwezekani. Yaani naomba tu Mungu awajalie wainuke na afya njema, awape nguvu ili waweze kupambana, waweze kurudisha yale magoli au la hata sare, lakini sio kuruhusu kupigwa. Yaani wakiruhusu kupigwa, yani wametumbua nani washabiki, kwa sababu tumekaa huko tunatumainia wao na sisi tunawaombea Mungu. Yaani sisi kusema la kweli, mashabiki sio wote, lakini baadhi tunaombea Mungu sana aweze kuendelea ili aweze kutupa moyo zaidi na sisi.
Nyi wanajangwani mnaogopa kwani kumbuka?
Bana, yani kuumbuka kwanza ni jambo la aibu kwa sababu tumepigwa mbili tu, lakini maneno yaliongeleka watu wakasema wewe acha tu kiongozi.
Lakini si mna pointi 4.
Pointi nne tunazo, lakini waliongea ili kuwauzi tu mashabiki wa Yanga. Yaani wale waliongea tu kwa kuwauzi, lakini wanajua kwa kwamba Yanga wakoje, ila wao sasa wanajipaisha ili waonekane nao wamo.
Sasa unamuogopa mtu ambaye yeye mwenyewe bado nyi mnaogopa?
Sisi hatuogopi, ila maneno yao unajua mtu yoyote, hata kama unajenga nyumba, mtu atakuja, bwana wewe unajenga nyumba nini na wewe, hebu tuendelee tu hivi. Na maana wale wanakatisha tamaa, umeona? Sasa ukishafikia kumsikiliza basi tena. Kwa hiyo mimi ninachoomba mashabiki wenzangu na wachezaji wajitahidi kuwa na msimamo. Tukishakuwa na msimamo mengi tunayafanya.
Mimi nikushukuru sana.
Karibu sana mheshimiwa.
Huyu alikuwa ni shabiki wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Africa akielezea kile ambacho ana imani na akisema kwamba wao matumaini bado ni makubwa na wana imani kwamba watavuka kuelekea hatua inayofuata. Mimi ni Shisco JR Kisarawe Finest kutoka JM News TV, lakini nikwambie tu usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok na YouTube kwa jina la JM News TV. Mpaka wakati mwingine, asante sana.